Mradi wa Mlimani City una maajabu, una maajabu mengi, lakini naomba nizungumzie maajabu 7 ya mradi wa Mlimani City. Ajabu namba 1 ni mtaji ambao uliowekezwa kwenye mradi huu wa Mlimani City. Tangu mradi huu umeanzishwa, mwekezaji ameweza kuissue shares 100 tu kati ya shares 1000 ambazo ziko authorized kwenye mtaji wa hiyo kampuni. Na share hiyo kwa miaka hiyo iliuzwa dola 0.75. Kwa hiyo mtaji mzima wa Mlimani City ulikuwa ni dola 75. Kwa sasa hivi ni kati ya 150,000 au 160,000. Sikumbuki by then 2004 exchange rate ilikuwa ngapi, ambao mnakumbuka mnaweza mkakalculate na mkajua ni kwa kiasi gani mradi mkubwa kama wa Mlimani City uliweza kuwekezwa kwa mtaji kiasi kidogo namna hiyo. Na mpaka leo share 900, zaidi ya miaka 10, share 900 kwenye kampuni hiyo bado hazijauzwa. Ajabu namba 2 ni mbia mwenye share moja anaitwa Tanstar. Huu mradi una wabia wawili, Highland View na Tanstar. Ameweza kukopesha kampuni ya Mlimani City dola za Kimarekani 40,000 wakati yeye ana share moja, badala ya kuwekeza kwenye ile kampuni kwa kununua zile share ambazo mpaka leo hazijauzwa tangu kampuni hiyo imeanzishwa, ambayo ina share 900 mpaka sasa hivi haziko issued. Hilo ni ajabu namba 2. Lakini unajiuliza ni sababu gani labda ameamua kukopesha badala ya kununua share. Kwa wahasibu wenzangu, sababu ni mbili tu. Sababu ya kwanza ni yeye kuendelea kupata riba au interest income kutokana na pesa anayoikopesha Mlimani City. Sababu ya pili, kwa sababu interest expense inapunguza faida kabla ya kupata net income. Kwa hiyo automatically faida ya Mlimani City inapungua, na mwishoni kabisa faida inayolipwa, pesa inayolipwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inapungua. Ninazo hesabu za Mlimani City Holdings hapa zinaonyesha kwa mwaka wa fedha 2016 2017, mwaka mmoja tu, financial charges kwa maana ya interest expenses zilikuwa 1.9 million US dollars. Kwa maana hiyo, kwa mwaka mmoja tu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepoteza mapato karibia dola za Kimarekani milioni 2. Ajabu namba 3 ya mradi huu wa Mlimani City ni uwiano uliopo kati ya gawio la faida na rental income au kodi ya pango ambayo wanalipwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yaani haya ni maajabu na yanaweza kutokea Tanzania tu. Ukiangalia mapato ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeanza kulipwa kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2017 wamelipwa dola za Kimarekani milioni 7.5. Lakini hawa wabia, actually mbia ni mmoja kwa sababu ana share 99 na ile moja unaweza ukairudisha, inaweza ni redeemable anytime, unaweza ukairedeem kurudi kwenye kampuni. Kwa hiyo mbia ni mmoja. Huyu mbia ameweza kujilipa dividend au gawio la faida la 3.8 million dollars. Hiyo ni nusu ya pesa iliyolipwa kwa Mlimani City kama rental income au kodi ya pango kwa miaka kuanzia mwaka 2006 mpaka leo, miaka 11. It can only happen in Tanzania. Ajabu namba 4 la mkataba huu wa Mlimani City na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ni kukiukwa kwa masharti ya mkataba kwa zaidi ya miaka 10 na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekaa kimya. Kinachonishangaza ni kwamba hiki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kinazalisha wanasheria wabobezi wakiwepo baba yangu Profesa Kabudi, dada yangu Dr. Tulia, lakini hawakuyaona haya mapungufu yote makubwa yaliyoko kwenye mradi mpaka CAG alivyoenda kufanya special audit mwaka jana mwezi wa 4 na akaibua hiyo hoja, na wao kuanzia mwezi wa 5 wakaanza kumwandikia mwekezaji kwamba anakiuka masharti. Hilo ni ajabu namba 4. Ajabu namba 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba makamu mkuu wa chuo kwa kipindi chote, tunajua nani walikuwa makamu wa chuo miaka hiyo kuanzia mkataba umesainiwa mpaka leo, walikuwa ni sehemu ya board, kwa maana ni board members. Ukianza na Profesa Luhanga, Rwekaza Mukandala, sasa hivi baada ya Rwekaza kuondoka ameingia profesa mwingine. Wote hao ni maprofesa. Profesa Muhanga, Profesa Mfinanga ameingia sasa hivi ndio board member, amemreplace Mukandala. Ana miezi kama miwili au mitatu. Walikuwa wanaingia kwenye bodi ya Mlimani City Holding. Kwa maana hiyo walikuwa sehemu ya maamuzi ya Mlimani City Holdings. Sasa najiuliza, hawa maprofesa wetu macho yao yalikuwa yameingia michanga au ni nini mpaka wanaangalia haya maamuzi ambayo hayana tija kwa serikali? Ajabu namba 6
Tema mtoto, tema.
ni going concern ya hii kampuni ya Mlimani City au kuendelea kuwepo kwenye biashara kwa hii kampuni kwa miezi 12 ijayo au mwaka mzima. Going concern au kuendelea kuwepo kwa biashara kwa Mlimani City Holding kunategemea, na iko kwenye report, iko kwenye financial statement za Mlimani City Holding. Inategemea na uwezo wa shareholders kuendelea kuweka pesa, willingness ya shareholders kuweka pesa kwenye huo mradi. Mradi mkubwa kama huu unategemea jinsi gani mwanahisa atajisikia kuweka pesa kwenye. Kwa hiyo akiamka hajisikii, ina maana huo mradi utakufa. Kwa hiyo we are not sure, hatuna uhakika wa kuwepo kwa hii kampuni ya Mlimani City kwa miezi 12 ijayo. Hilo ni ajabu lingine la sita. Ajabu la saba na la mwisho, yako mengi lakini nimechukua haya makuu ambayo naomba serikali mkayafanyie kazi. Ajabu la saba ni huyu mwekezaji ambaye ni Mbotswana mwenye asili ya Kihindi, anaishi Afrika Kusini. Mwekezaji huyu tangu ameanza huu mradi hajawahi kuonekana in physical. Sasa sijui ni mzimu au huyu mwekezaji nini? Yaani unawekeza pesa zote hizo, unakopesha almost bilioni 100, maana $49 million ni zaidi ya bilioni 100, eh? Lakini huoni umuhimu wa kuja in physical kufanya negotiation, unawatuma wawakilishi, hajawahi kuonekana. Hilo ni ajabu la saba, and it can only happen in Tanzania.